Moja kati ya vitu ambavyo Rema amefanikiwa sana katika career yake ni kumshirikisha Selena Gomez katika ngoma yake Calm Down, ambayo kwa sasa ni moja kati ya nyimbo kubwa zaidi duniani. Lakini tunaweza kusema sasa hivi vile vile kwamba hiki kimekuwa ni moja kati ya vitu muhimu zaidi katika maisha ya Selena Gomez kuwahi kufanya katika maisha yake. Kwa hiyo wote wamefaidishana kwa kiasi kikubwa. Na leo Selena Gomez ameappreciate hilo kwa kuweka picha hizi hapa mbili, moja ya ile set ya video ya Calm Down na nyingine hii hapa ni photoshoot yao. Halafu katika caption akaandika, "This man has changed my life forever. Rema, thank you for choosing me to be part of one of the biggest songs in the world. Love you forever." Kamtagi hapa Rema, akimaanisha mwanaume huyu kabadilisha maisha yangu daima milele. Rema, asante kwa kunichagua kuwa sehemu ya moja ya nyimbo kubwa zaidi duniani na kupenda daima. Selena Gomez huyu kaandika hivi kwa Nigeria Rema. Hiyo nadhani ina maana gani? Endorsement kubwa kiasi gani kwa Nigeria na kwa Afrobeats? Ni kubwa sana. Na hiyo ina maana kwamba kama Selena Gomez kaandika hivi, matarajio ambayo alikuwa nayo yamekuwa zaidi ya kile ambacho hata kufikiria, kwa sababu huu wimbo umetokea kuwa mkubwa sana duniani, sio Marekani peke yake, katika mabara mbalimbali, mpaka India wimbo huu umekuwa namba 1. Na sidhani kama katika nyimbo za Selena Gomez huko zimewahi kuwa na impact hiyo duniani, achilia mbali yeye kufanya vizuri Marekani, lakini Rema yeye impact yake ni kubwa duniani kote. Kwa hiyo hii hapa ndo maana anasema Selena kwamba huyu jamaa amebadilisha maisha yake, kamuongezea kitu fulani kikubwa pengine ambacho pamoja na ukubwa wake aliokuwa nao alipofikia alikuwa bado hajaufikia. Ndio maana anasema kwamba wote wamefaidishana kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana ameappreciate hivi. Sasa huku chini Rema amekuja ku comment akimwambia kwamba love you too queen na kuweka emoji ya love. Kwa hiyo watu wengi sana hii kitu wameisifu, imekuwa ni kitu kikubwa sana, endorsement kubwa sana kwa Afrobeat, kwa muziki wa Nigeria na kidogo Afrika pia tunajivunia kwa kiasi chake, lakini kikubwa zaidi Nigeria na Afrobeats kwa ujumla, kwa sababu this is not our music, ni muziki wa Nigeria, na yeye kama Rema na Nigeria, hii kitu inawapa nguvu zaidi kuona kwamba moja kati ya wasanii wakubwa kabisa duniani na Marekani amempa endorsement hii kubwa. Unadhani ina maana gani? Wasanii wengine wa Marekani wanauchukuliaje muziki wa Nigeria na wasanii wa Nigeria na muziki wa Afrobeats? Wanauchukulia kwa ukubwa sana, au sio? Rema amefanikiwa sana, na kadri siku zinavyokwenda jina lake linazidi kuwa kubwa zaidi na impact ambayo anaileta katika muziki inazidi kuwa kubwa sana. So shout out sana kwa Rema. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.